Huku nje kuna mapenzi. Mapenzi yananoiga kunoiga. Uwe.
Bado badala ushughulike na mapenzi ya kwako, wewe ushughulika na mapenzi ya kwa wenyewe.
Hapana, sio hivyo. Ni vile mapenzi ya kwangu inakuanga ngumu kama uchumi ya Kenya.
Sasa umeanza kupotea. Sasa unaropoka. Mdomo yako imeanza kuteleza.
Unajua hakuna kitu inakuumanga kama kuambiwa ukweli. Unasikianga uchungu kwa roho yako sana.
Unajua sasa, ona kama saa hii, Nimekuleta out. Tuingie, tukule na tukunywe. Wewe ushaanza kuangalia mapenzi ya wenyewe.
Ebiu, angalia huko ndani na macho yako tu, angalia. Mapenzi yamenoiga, inamwagika kama asali. Watu, hiyo ni mapenzi ya watu wamejipanga, si unaona? Wananunuliwa maua, chakula ni expensive, na mimi hapa ya najua tu unakuja useme chapati katakatwe iwekwe supu.
Ai. Kwani chapati chafua kwani ni mbaya? Kuchafuliwa chapati sio mbaya. Kwanza ikiwekwa sosa ya kienyeji. Hiyo wewe hujaiona chakula kama hiyo.
Ati kuchafuliwa chapati mimi sasa nikule chapati chafu, si ndio?
Hiyo ni lugha ya kibandaski. Kuchafuliwa chapati si ati ni chapati chafu. Hiyo ni chapati katakatwe alafu iwekwe supu.
Hapa ina mimi nimechoika. Supu, supu, kila hadi chai unaweka supu, mchele supu. Unakumbuka siku tulienda kukula pizza, ukaitisha supu?
Kwani wewe haukuwa unanyongwa? Sikasupu kalikuwa kakuteremsha pizza.
Juu unadhanianga hizo soda zinauzangwa huko ni dawa ya panya, right?
Right. Hakuna vibe inafikia gadhufu. Unaona kasupu? Hata ukunywe soda gani haiwezi fikia. Na wewe utakangi kusikia hivyo.
Sasa hebu nisikize na unisikize vizuri Zaina.
Hakuna kitu tuna discuss. We kama uko njaa nipate ndani.
Gai.
Kaparo, nichafulie chapati mbili na supu ya maharagwe.
Itabidi hata mimi nichafuliwe.